Miili ya watoto wawili kati ya wanne waliokuwa wanafunzi wa shule ya msingi Kagera ambao walizama katika mto Luiche baada ya mtumbwi waliokuwa wakiutumia kuvuka mto huo kupinduka imepatikana. Kutoka Ujiji mkoani Kigoma, Deogratius Nsokolo na taarifa zaidi.
Ni operesheni ya kuwatafuta watoto wanne kati ya sita ambao walizama katika mto Luiche hapo jana kufuatia dhoruba katika mto huo. Na sasa jeshi la zimamoto kwa kushirikiana na jeshi la polisi limefanikiwa kupata miili miwili kati ya minne ya watoto hao, kama anavyoeleza kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto katika mkoa wa Kigoma, Inspekta Jacobo Chacha.
Watoto ambao wamepatikana baada ya jitihada za kuwatafuta katika mto Luiche ni wafuatao. Mtoto wa kwanza aliyepatikana anaitwa Zabibu Masudi Jumanne. Huyu ni mtoto wa darasa la pili, ana miaka 8. Na mtoto wa pili ambaye amepatikana hii leo anaitwa Ramadhani Matatizo Nkwila. Huyu ni mtoto wa darasa la 5 ambaye ana umri wa miaka 12, jinsi yake ni ya kiume. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kupata watoto wawili ambao mmoja ni wa kike, mmoja ni wa kiume. Na kilichopo sasa, jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi tunashirikiana kwa pamoja, tunaendelea kuwatafuta watoto wawili, na tunawaomba wale wote ambao wamepatwa na matatizo basi kwa kipindi hicho waendelee kuwa watulivu. Serikali inaendelea kuwatafuta hao ambao wamesalia, na mara baada ya kupatikana watoto hao, basi hatua nyingine na taratibu zingine zitaendelea, ikiwemo kuwakabidhi kwa familia kuendelea na taratibu zingine za mazishi.
Kama janga kama haya, sisi na wenzetu wa zimamoto kazi yetu ni moja, ni uokoaji. Kwa hiyo kama janga kama haya, mfano kama ilivyotokea haya watoto wawili au watoto wanne kuzama katika mto Luiche, basi tumeweza kushirikiana pamoja na timu ya uokoaji wa zimamoto na wananchi kwa jumla wake ili kuweza kuokoa.
Baadhi ya wananchi wa Ujiji mjini Kigoma wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na ajali hiyo.
Tumbo ile midogo midogo pale wakiendelea kuvushia pale itaendelea kusumbua na matatizo yatakuwa mengi sana. Yaani kwa sasa hivi wangefanya utaratibu wakaweka mitumbu mikubwa ambao hata yani kwa haraka haraka kubinuka itakuwa ni ngumu, au feli tu akaweka feli kwa sababu ya kuvukia pale.
Ili ifanye jitihada msaada upatikane wa daraja pale. Bila hivyo tutaendelea kuiliki sana, kwa sababu kule kuna jamii na huku kuna jamii. Kwa hiyo walio wengi sana wanategemea kuvuka pale. Kwa hiyo inahitajika serikali kwa juhudi zake iweze kutokea daraja pale. Bila hivyo tutaendelea kupata maiti nyingi. Kwa muda huyu tunachopendekeza pale, kwa kuwa daraja haijapatikana kwa muda huyu, serikali iweke miundombinu ya kutuandalia cha kuweza kuvukia pale cha uhakika, tofauti na mitumbu tulionayo.
Ni kiripoti kutoka Forodhani Ujiji katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Mimi ni Deogratias Nsokolo, ITV.